A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana. Pili, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tatu, kuwashukuru Waislamu nchini Kenya wote na pia kuwashukuru Wakenya kwa ujumla kwa kuonesha umoja, ustaarabu na ubusara, hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi. Ila leo nitumie fursa hii adhim nizungumze na Waislamu nchini Kenya kwa niaba ya ofisi ya kitaifa ya Mufti ya kwamba masiku 10 ya Dhulhijja ndiyo haya, na tunafahamu fika kwamba mwezi wa Dhulhijja ni mwezi ambao kwamba tulikuwa katika pilka pilka, ya kuwarahisishia Waislamu mahujaji masala yao ya passport, na niwashukuru kitengo cha uhamiaji kwa ushirikiano mwema na kuwa mstari wa mbele kuona ya kwamba Waislamu wanapata pasipoti za kwenda kuhiji kwa wakati ulio munasaba. Hili ni wapongeze. Ila pia vile vile ni wahusie Waislamu katika masiku 10 haya ya mwezi wa Dhulhijja, wawe tunapaswa tujitahidi pakubwa. Ni masiku bora, hakuna masiku ambayo matendo mema ndani yake yanapendeza zaidi ya Mwenyezi Mungu zaidi ya masiku haya 10, kama namna alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hala hala tujipindeni, tufanye matendo mema mbali mbali, ili iwe ni fursa kwetu kwanza, na pili, katika matendo yetu mema kwa siku tukufu hizi 10 tuliombee taifa letu pendwa la Kenya amani, ushikamano na ustawi, hususan tunapoelekea takriban chini ya miezi miwili tupate kuingia kwenye uchaguzi wa mwaka 2022. Na pia tuombee mahujaji wetu wa Kenya, mahujaji wote wa Kenya ambao kwamba tayari wako waliotangulia. Ndege ya mwisho inapaa tarehe 2. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhana awafanyie pesi safari yao. Mwenyezi Mungu Subhana awatakabalie ibada zao, ibada hii ya Haji. Allah Subhana awatakabalie Waislamu hawa wa Kenya, wa Afrika Mashariki na ulimwengu wote kwa ujumla. Ahbabi alkiram, ndugu wapendwa Waislamu, tunafahamu ya kwamba sikukuu ya mwezi wa Dhulhijja ni sikukuu ya kuchinja, na maksadi ya kuchinja ni kumbukumbu ya lile tukio la Mtume Ibrahim alayhi salam kutaka kumchinja mwanawe Ismail. Ndipo sasa pakateremshwa mnyama kutoka mbinguni itumike kama sadaka badala ya mtoto wake Ismail. Nyama hizi ni waombe sana Waislamu, kama namna mafunzo yetu mema ya Uislamu yanavyotufunza, tuhakikisheni tumepeana kwa maskini, tumepeana kwa mayatima wasiojiweza, Nyama hii si nyama ya mtu kupeleka bucha na kuuza. Niwaonye wale watu wanaojificha katika dini ya Uislamu na kutumia fursa hii kufanyia biashara hizi nyama. Nyama zinapaswa ziwafikie wahusika ndani ya wakati unaofaa. Vile vile nimpongeze Waziri Dr. Fred Matiang'i kama namna ilivyo ada ya kuona kwamba pia vile vile Eidul Adha hii inakuwa ni public holiday. Tunamuomba tena kwa unyenyekevu aifanye Eidul Adha hii nayo kama vile alivyozifanya zile zilizotangulia, iwe ni public holiday kwa Waislamu na Wakenya wote kwa ujumla. Naomba nipeane fursa kwa wenzangu nao vile vile wachangie mawili matatu yanayonasibiana na mwezi wa Eidul Adha na masiku 10 haya matukufu ya Eidul Adha. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwa kwenye fursa adhim, fursa kubwa, tukiwa pamoja na mufti wetu wa kitaifa wa nchi ya Kenya. Walilahi alhamdu, maneno aliyoyazungumza ni maneno muhimu na ni maneno yenye kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Waislamu tuko kwenye masiku matukufu, na masiku haya matukufu hatukuyafanya sisi kuwa ni matukufu, bali Mola wetu mtukufu ndo ameyafanya masiku haya kuwa matukufu, sababu ndiye mwenye kuumba kila kitu na ndiye mwenye kuchagua kila kitu kwa mujibu wa neno lake pindi aliposema, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, na Mola wako mlezi we Muhammad hukiumba anachokitaka na kukichagua. Kwenye kukichagua kukipa nyadhifa tofauti tofauti, na kwenye kukichagua kukipa sifa kitu ama siku ama mtu ama wakati, kwa vile namna anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo masiku tulionayo ni masiku matukufu, na utukufu wa siku kama hizi zimeonesha pindi Mola wetu alipoziapia siku hizi, pindi aliposema walfajri walayali na ashri, na hapa kwa alfajiri na mausiku 10 ama na masiku 10. Masiku 10 haya kwa tafsiri tegemewa ni haya masiku tulionayo. Na swaha zetu kwa Waislamu wenzetu ni kwamba tusisahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ma min ayyamil amalu salih fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyamil ashr. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna masiku amba kwamba yapendeza zaidi kwa Allah tabarak wa taala kwenye mwanadamu kutenda mali njema kuliko masiku 10 haya tulionayo. Kwenye sisi kufunga katika masiku kama haya, kwenye sisi kutoa sadaka kwenye masiku kama haya, kwenye sisi kusoma Qur'ani kwenye masiku kama haya, kwenye sisi kuleta adhkari kwenye masiku kama haya, bali sisi kuomba kila ambalo kwamba la kheri kwetu kwenye masiku haya na kila ambalo kwamba la shari kwenye Mola wetu kutuepushia. Na miongoni mwa dua ambazo kwamba twastahiki kuomba ni sisi kuliombea taifa letu la Kenya. Uchaguzi uko karibu, twamuomba Mola wetu na kwa kila mmoja wetu kwa masiku matukufu kama haya tusimame kwenye kuiombea nchi kwa uchaguzi kupita kwa usahali na uchaguzi kupita kwa amani. Kwa uwezo wake Mungu, tukiwa tuko kwenye ibada hizi ambazo kwamba za masiku haya matukufu, Mola wetu atakubali, na hususan siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku kubwa sana kwa wale ambao kwamba hawakwenda haji, pia kwao ni siku kubwa sana. Hata wale waliofikiwa kwenda haji, Arafa yenyewe pia ndicho chanzo kikubwa na jambo kubwa linalofanya haji ya mtu kwenye kukubalika na haji ya mtu kwenye kutokubalika, kwa sababu alhaju Arafa, hija ni Arafa. Mtu hata kikosa Arafa hana haji mtu kama huyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni, Tutumie masiku haya na hususan kwenye siku ya Arafa kwa sisi kuweza kuifunga siku kama hii, kwa sababu suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saumi yaumi Arafa, kufunga siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa akasema ya kwamba yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, husamehewa mtu akifunga siku ya Arafa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja, madhambi madogo madogo mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Wengine wasema samehewa madhambi yako madogo ya mwaka uliopita na Mwenyezi Mungu kukupa hifadhi kutofanya madhambi makubwa kwenye mwaka ambao kwamba unakuja ama mwaka unaofuata. Yote haya tusema ya kwamba ni masiku adhimu na masiku muhimu kwetu sisi. Nasaha zetu tuyatambue masiku haya na kuyafanyia kazi masiku haya. Watu wapendane, watu washikane, watu wawe kitu kimoja. Ikhtilafu zetu zisituweke mbali, tushikamaneni kwa ajili ya Mungu ili tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina ni Ustadh Aula Khamis Aula, nikiwa katika ofisi ya Mufti, nikiwa nasimamia sub county ya Nyali. Awalan, twarejesha shukrani ya dhati kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo anapekesha masiku, ametufikisha katika masiku adhimu miongoni mwa masiku ya maadhimu ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Qur'anul Karim yathibitisha hiyo kama alivyozungumza ndugu yangu, walfajri wa layalin ashrin, kila ambaye kwamba ametamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hawa ndio ahlul Qur'an. Na ikiwa sisi ni ahlul Qur'an, tumefika katika masiku ambayo kwamba yatakaniwa si chengine cha kutushughulisha isipokuwa ni ibada ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imefika mahali ambako kwamba tujitafutie akhera zaidi katika masiku ambayo kwamba yametufikia. Kwa hivyo kila ambaye kwamba ni mzazi aangalie nyumba yake kutajwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ambaye kwamba ni mwalimu aangalie wanafunzi wake wamtaje Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ambaye kwamba ni kiongozi aonyeshe bidii katika wale ambao kwamba ni wafuasi wanamfuata. Kila sehemu ionekaniwe kwamba Waislamu wameingililiwa na masiku ambayo kwamba wanatafuta kheri nyingi kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo twaomba afia, twaomba amani, twaomba kila ambao kwamba lina kheri litupate katika masiku haya kwa ajili tuipate radhi ya Mwenyezi Mungu. Sisi ambao kwamba tuko hai alhamdulillah, tuyafanyeni aliyoko hai, sababu wako ndugu zetu ambao kwamba wameondoka, wako ndugu zetu ambao kwamba wao ndio laiki ya kuweza kuzungumza zaidi, lakini Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake amejalia. Kwa hivyo zaidi turegesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu awalan, alafu katika zile idara ya mufti ambaye kwamba ndio mufti wetu, Mwenyezi Mungu ampe uhai, ampe na nguvu, na wale wote ambao kwamba ni mashehe ambao kwamba wapigania as-sirata al-mustaqim, Mungu awape afya. Na sisi sote tufanyeni kwa vitendo, tushazungumza maneno, tufanyeni kwa vitendo kwa ajili tuingie katika sikukuu, iwe sikukuu, Mungu ajalie iwe sikukuu, iwe ni furaha, basi furaha kwetu sote, wala kusiingie malumbano wala msukumano wala mkwangurano. Na hayo yote twamuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake atujalie. Zaidi yamezungumzwa na mamufti hapa, mimi nimeongezea. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie minal faizina wa Eid Mubarak.
Mimi niwakumbushe Waislamu wa Kenya ya kwamba hatuna namna nyingine ila kushikamana kama kitu kimoja. Ndiyo, nafahamu fika hadi wa sasa miandamo imetofautiana ya majira ya Afrika Mashariki na miandamo ambayo kwamba haswa inalenga ya mahujaji kuingia yaumu tarwiya tarehe 5 mwezi wa Idul Adha. Mimi niwaombe sana Waislamu wapendwa, umoja, ushirikiano mliouonyesha mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan sikukuu yake, pia umoja huo na ushirikiano na upendo tuuonesheni katika mwezi huu wa Idul Dhulhijja. Tushikamane, tupendane, tudhaniane mema, tuchukuliane uzuri, i'tisamu yetu ibaki, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Nimependa nimalizie hili, tushikamane kwa kama Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala tusifarikiane. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza na atujalie daima tushikamane kama Waislamu na daima tushikamane kama Wakenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.